Eliza, tuongee ni Eliza. Eliza. Eliza.
Omondi, unaona nani hapa?
Eliza. Niwasikize aje? Niwasikize aje?
Ni mimi niwatuma hapa.
Umewatuma saa ngapi? Na uliendea maji unasema unarudi na hujarudi. Eliza, ongea. Siongee. Eliza. Eliza.
Kila kitu yenye nakwambia ni ukweli.
Ni ukweli aje? Sasa unaniacha na nani?
Unaongea na nani, Omondi?
Si ndo huyu Eliza hapa, ndo huyu Eliza. Nyi mnasema Eliza amekufa, ndo huyu, na ndo huyu hapa.
Queen, Kama uko up, Queen, suppose you are here, kindly show up yourself to us. Queen, if you are here, kindly show up yourself to us kwa sababu tumekuja hapa kuji Tumekuja hapa.
Eliza, niambie tu nini nafanyika? Mi sijui.
Omondi.
Uko wapi?
Sorry. Aki pole.
Nini imefanyika, Eliza? Niambie tu, niambie.
Hello, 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 hello guys, what's up good people? Is your boy here Riaga mwenyewe. Kama kawa kama dawa, lazima ujumbe tuwaletee mahali popote mlipo manze, na mahali popote tulipo pia lazima tuseme ange ya kwamba shukran kabla na baada ya kumaliza. We really appreciate you guys. As you can see manze, tuliambiwa ya kwamba tutapewa loophole na tutapewa the hair sijui wote tunaanza nayo kazi, na leo tuko hapa hivi guys, leo tuko hapa hivi tumeanza kazi rasmi ya kutafuta the cops, ya kutafuta the cops. Hata bila kuongea mingi guys, wacha watu pia wagote waambie hali yao iko vipi. As you can see, tumenyeshewa na mvua, tumepigwa na mvua, tumeloa kwa mvua. Yeah, watu wako baridi hapa hivi and we just hope everything is possible. Umejua we are soldiers na our soldiers we are ready for everything. Wacha watu wangu pia wagote waambie hali yao iko aje. Yeah.
Yes, kama kawa, kazi ni kazi, tukitumwa tunaenda, usipoenda pia kuna consequences na consequences is painful, heri uende. So tumerauka venye tuliambiwa, it's a new day, kumetoka kunyesha, kumenyesha thoroughly, but hatujali because ni kitu lazima tufanye, tunanyeshewa tu na tunaendelea na maisha. So hapa tuko hapa today, nawashukuru sana. Finally, I think we've gotten the loophole. I don't know if it's the loophole ama ni nini, but I think we are somewhere. You will have to bear with us. Like vitu zinapelekwa polepole. As you know, we do it slowly slowly, but at the end, final will be victorious.
Yeah.
Yeah.
Hello, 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 beautiful people. Yeah, as both of them wamesema, kazi ni kazi, kazi lazima ichapwe and hakuna kulegeza kamba. We must follow instructions. Juu usipo follow instructions, I'm a witness to whatever happens if you ukikwara. So I can't, siwezi kataa. Imebidi tu tukuje, tumerauka, tumetafuta vitu tumefaa kutafuta. We are here. Walisema tunapatiwa heirloom.
Yeah.
So we are waiting to see if there is heirloom. And we finish with this thing juu lazima tumalize. See, I pray. Yeah, we are praying. Kind Father, I thank you for the day. Thank you for the guidance. Thank you for everything you've done for us this day, everlasting Father. We are sinners. I pray that you may forgive us, guide us into the right road to path. Be with us in everything that we do. Guide us in our mission. Every obstacle that comes and prevents us from doing our mission, O Lord, may they be struck by thunder from heaven, and may we be at peace and prosperous in Jesus' name. Amen.
Amen. So guys, as you can see manze, tunasemanga tuko maeneo fulani, hatujui ni maeneo gani, lakini tuko hapa. Hatuwezi sema ni maeneo gani, actually tunajua tuko maeneo gani, lakini tukisema we can be caned, we can be punished, we can be done everything, mnajuanga kama kawa, si ndio? Yeah, so tumetoka kwa boma fulani hapa chini guys. Yeah, tumetoka kwa boma fulani, na kwa hiyo boma fulani yenye tumetoka tungeweza kuexpose the real house kwa kamera, kwa sababu mnajua the consequences, na tuliambiwa ya kwamba we don't expose everything on camera. So tumetoka kwa boma fulani na tujapata watu wa hiyo boma, we have just gotten this person. Yeah, this man, this young boy hapa hivi. Na bila kupoteza wakati guys, hapa bado ina lead to direction ya ile boma, si ndio?
Let us go and tuwakishe kamera place fulani. Yeah. So guys, a lot has been happening na tumeambiwa ya kwamba there are a lot of things zenye zinafanyika guys, na that's the reason why tulisema ya kwamba liwe na liwalo, lazima tufanye mambo vile tumeambiwa. We have to do everything the way we have been told. So guys, you prayed for us as we started this mission, as we were starting the mission ya kutafuta the corpse of Queen Lilaya, and we are here. We are really prepared to fight any battle and to fight any war that might come across. We are ready and cameraman akona kila kitu, akona holy water, akona kila kitu. Hata hii mvua tunajua hii mvua maybe kuna there is just a distraction, kwa sababu mnajua ya kwamba we are fighting with the spirit, na hizi spirit tunajua how to deal with them. So guys, we are here. I guess this place is okay, tusonge na pale. We are here guys, and we know that everything is going to be good. Most of the people wanaongoja kusikia the news behind kitu imetuleta huku, si ndio? The news behind kitu imetuleta huku, lakini tunajua ya kwamba we can just do it here. Yeah, we can just do it here. So we really thank you guys and we really thank you so so much. So tuko hapa hivi, tumetoka kwa the loophole ya kwanza jana, vile mlikuwa mnasikia ya kwamba there is this loophole yenye tuliambiwa ya kwamba lazima tufike pale. So tulirauka asubuhi, tumenyeshewa. Mkiona kila mtu hapa ameloa na mvua, ukiona huyu kijana hapa ameloa na mvua, mkiona Kola amepigwa na mvua kweli kweli, ukiona huyu amenyoroshwa na mvua kweli kweli, ukiniona mimi nimetandikwa na mvua. So tuko hapa guys and we have this amazing person hapa hivi, na tujui mbona tuliambiwa ya kwamba tukuje kwenye hilo boma. Na before I waste a lot of time, acha kijana ajiintroduce, atuambie yeye ni nani, hiyo tu, si ndio? Na tuambie maybe place madhe ameenda ama father ameenda, and then we start from there, si ndio? Yeah bro.
Okay guys, kwa jina ni David Omondi na madhe alitoka asubuhi ameenda wera, anachapa wera, aliitwa akaoshe manguo pale. Hakuniambia lakini alitoka tu.
Okay. So vile mmesikia hivyo, madhe alitoka tu aende akapige wera yake ya kila siku ya kila siku, si ndio? Yeah. So guys, the main reason why tumekuja hapa hivi, hapa the Queen Lilaya alituambia ya kwamba tunafaa kukuja hapa hivi na tuseme information. So I guess this is a family member, si ndio? Yeah, this is a family member. Actually, I guess this is the last born, maybe. This is the last born, maybe that is just when I guess, kwa sababu walituambia wako watatu, si ndio? Yeah. Mko watu wangapi kwenyu bro?
Tuko watatu, first born na second born na mi ndo last born.
Yeah. Oh, wewe ndio last born.
Yes.
First born alikuwa anaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth.
Eh.
Second born? Alafu wa pili anaitwa nani?
Sharon.
Sharon.
Eh.
Alafu we sasa unaitwa David Omondi.
David. Yeah.
But mkikumbuka vizuri, the first person mwenye Queen Lilaya alisema, the first name yenye Queen Lilaya alisema alikuwa anaitwa Elizabeth, si ndio? And then Sharon inaweza kuwa ni Shalom ama Shalu. Shalu. Okay, what is happening in your home? Nini inafanyika? Like Elizabeth alienda wapi?
So Elizabeth anakuanga hadi tulikuwa na yeye hiyo time yenye mnakuja ndo ametoka tu kiasi. Alikuwa anaenda mtoni. Na Eh, ametoka.
Elizabeth ametoka kwenyu?
Anakujanga na anaenda. Anakujanga kitu kaa saa 7 hapo na jioni tena anatoka.
Elizabeth.
Eh, Elizabeth. Sister yangu mkubwa.
Ametoka kwenyu saa hii time tunakuja.
Mnaingia, anatoka tu hivi alafu mnaingia.
Mnakulanga na yeye?
Eh, tunakula na yeye, analetanga hadi hiyo sapa ya leo yeye ndo alileta na ametoka tu kiasi.
Alileta sapa na lunch pia yeye ndiye analetanga.
Eh, Yeye ndo analetanga.
Na madhe?
Madhe saa kuhustle, saa after kuhustle analeta tu hizo za manguo hadi analeta tu yenye anaweza leta, lakini Sharon ndo tunamtegemea sana.
Elizabeth.
Eh, huyo Elizabeth.
Kwa hivyo hapa sasa, yaani unasema Elizabeth manze, mi ama mi ndio hebu ongea na huyu kijana kolo.
Sure ali.
Ametoka saa hii. Anatoka tu hivi na mnaingia. Hadi alikuwa ameenda kuleta maji, ameniambia naenda kuleta maji. Hapo mtoni hapa chini.
Ama tuliambiwa wrong directions. Alafu Sharon unasema walipotea kitambo.
Sharon alipotea.
Mshaona sura yote hapo katikati ya watu.
Nyi hadi siwajui kwanza, siwatambui vizuri.
Hautujui vizuri, like hautujui, hujai tuona.
Sijai waona.
Okay, Elizabeth ana okay, alikuambia nini time anaendea maji? Like alikwambia kuna anything yenye alikwambia?
Aliniambia tu anaendea maji na anarudi. So ni mwongoje tu.
Yeah.
Haendi pale.
Hata time yenye madhe alienda Asul alikuwa tu time madhe alienda Asul alimuacha kwa nyumba.
Alimwacha kwa nyumba.
Na anatokanga hata Elizabeth.
Anaingianga na anatoka jioni jioni hivi anaenda tena kesho tena anarudi. Anasemanga anaenda kazi.
Anasemanga anaenda?
Kazi.
Anaenda kazi saa ngapi?
Anaenda kazi saa ngapi?
Kitu saa 12 hapo na anatoka tena anarudi.
Na anarudi saa 7.
Anarudi saa 7 asubuhi.
Wa! Kolo, mi hapa sijui hata nifanye aje kwa sababu guys hapa hatujui hata mambo inakuwa vipi, kwa sababu kama Elizabeth alituambia, Queen Elizabeth who we call Queen Lilaya, alituambia ya kwamba tukuje kwao.
Unajua Queen Lilai? Unajua Lilai?
Umejua Queen Lilaya?
Namjua mama aliniambia ati yeye ndo second born na alipotea. Na
Queen Lilaya ama huyo sasa ni Sharon.
huyo Sharon huyo.
Sharon. Umejua Queen Lilaya alichange jina huko. Sasa hawezi jua mambo na Queen Lilaya.
Haizi jua.
Wah, sasa
Kama ni jina walikuwa wanatumia wakiwa pamoja. Najua kama unaweza tumia jina.
Kwanza ngojeni kwanza. Kwanza nyinyi akina nani juu siwajui vizuri. Nyinyi akina nani? Na mbona mnaulizia sister yangu?
okay, mimi naitwa Riaga. Manze mnaweza jiintroduce and then tujue vile tunaendelea hapa.
Naitwa John.
John. Na huyu.
Mimi naitwa Kolo.
Oh, sa mlikuwa mnaulizia sister yangu mbona?
Elizabeth, sisi si ati tunamuulizia, ni yeye ndiye ametutuma huku. Huku kwenye actually tunafaa kuongea na huyu ama madhe.
Madhe.
Hmm?
Umetumwa kwa madhe, madhe hata ni venye tu mwende.
Elizabeth ndiye ametutuma kwa madhe.
Wamewatuma.
Eh,
Na si tumekuwa na yeye saa hii tu. Venye ametoka, kwani mlimuona wapi?
like yeye ndiye ametuambia ya kwamba tukuje huku tupatiane madhe information. Sasa sijui kama unasema Elizabeth umemuona leo leo leo, mko na yeye hata ndio ametoka.
Ati ame hata anashangaa ati tumetoka
Elizabeth ametoka tu saa hii saa hii tu.
Anakwanga na simu.
Simu na anakuanga nayo.
Uko na namba yake yenye tukiweza mcall anaweza rudi hapa at least tu.
Namba yake nayo sina.
hauna simu.
Hauna namba yake? Hauna simu?
Mi sina, mi sina.
Uko class?
Ndo naingia form 1.
Ndio unaingia form 1? Ushaingia ama ndio unaingia?
Ndo nataka kuingia sasa.
Ulifanya KCPE lini?
Last year.
Last year. Na hiyo si inafaa ushaingia shule tayari bro.
Yes, inafaa ushaingia saa hii.
Saa ni fees ndo imekataa lakini nafaa kuingia.
Oh, ni fee ndio ilikataa. Wah, na sasa okay, Kolo. Sasa vile huu
Are you sure Elizabeth alikuwa kwa hao?
Elizabeth ndo ametoka tu saa hii. Hata mnaweza muongoja arudi.
tukimwongojea uko sure anaweza rudi.
Atarudi juu anakujanga hapa tunakaa na yeye.
Umejua actually guys, hatukuwa tunataka tushoot video karibu na kwa kina Elizabeth juu ya privacy issues, si ndio? Yeah, so that's the reason why hata tumenyeshewa, that's the reason why hata nimechukua jacket yangu nikapatia huyu kijana mdogo at least, kwa sababu si tulitumwa na vile tulitumwa lazima tutende mambo yote yenye tuliambiwa, na that's the reason why we are here. So hatujui kama tunaweza ongoja madhe, hatujui kama tunaweza juu naona huu kijana wangu naye ako karibu kufaint, huyu ako karibu kufaint. Sasa hatujui kama tunaweza ongoja madhe, hatujui kama tunaweza ambia tu kijana what is happening, kwa sababu umejua we should put everything into limelight, si ndio? Sasa kwa sababu hatujui hata madhe atarudi saa ngapi, na tuliambiwa ya kwamba this is the first hair what?
Heirloom.
Heirloom. Actually this is the first heirloom. So guys, bado sijui the best decision yenye tunaweza fanya right now. Ama kuna uko na kitu unaweza sema? Juu sisi we are confused actually. Juu anasema
Si actually sisi tumetumwa na sister yako, sister yako anasema ametoka kwa nyumba, ametumwa kwa mother yake na kwa nyinyi.
sister yako.
Hiyo tu ndio kitu.
Okay, mzee Fadhe ako wapi?
Fadhe na alikufa kitambo.
Fadhe alipass.
Hayuko, eh. Na ngojeni kwanza. Mmesema Elizabeth aliwatuma.
Elizabeth ndo ametutuma tukuje kwenyu, lakini sasa kwa bahati mbaya tujapata madhe.
Na mbona msiniambie kenye aliwaambia nitaambia
Si tulikuwa nataka madhe, si.
Instructions zilikuwa tupatie mahali.
Madhe, ya madhe ilikuwa ni ya madhe. But si walisema tunaweza ambia mtu tutapata hapo kwa hiyo boma. Mtu tutapata, lakini hatuwezi kuambia kwa sababu kuna vitu zingine huwezi handle bro. Yeah, kuna vitu huwezi handle, so that's the
Lazima tu mama yako akuwe. Kama unataka kusikia mtakuwa hapo na yeye.
Na mmesema nyinyi akina nani juu hadi siwajui vizuri. Ama nyinyi akina Fred, nyinyi mnatoka kwa kina Fred mwenye hadi hakujangi home. Mmesema nyinyi akina nani? Siwajui vizuri.
Fred.
Anajua hadi Fred.
Unajua di Fred?
Eh, sinamjua.
Fred ni nani?
Si alikuwa bwana sister yangu hadi walifanya harusi na alikuwa anamtesa ndo maana alirudi huku. Na siwajui vizuri, mnasema ati aliyewatuma, mi siwajui.
Hiyo time walikuwa wanafanya harusi ulikuwa?
Eh, nilikuwa venye nilikuwa mdogo lakini alikuwa anateswa ndo maana alirudi.
So mimi ni kijana najua hii story. Na
Sema alikuwa hakuwa kwa harusi, alikuwa.
hakuwa kwa harusi, hukuwa kwa harusi lakini unajua alifanya harusi na Fred.
Eh, alifanya harusi na Fred.
Alafu Fred alikuwa anamtesa.
Eh, ndio maana alirudi.
Ndiye akarudi home.
Na si hadi anatusaidianga. Sasa nyinyi sijui amewatumaje na ametoka tu hapa saa hii. Sasa mnasema amewatuma na siwajui hadi.
So time ametoka amekwambia anaenda aje bro?
Amesema anaendea maji na anarudi tu saa hii.
So sasa tukirudi home tunaweza mpata.
Eh, tunaweza mpata. Tukirudi tu tunampata.
Manze sisi kuna kitu imetuleta hapa lakini hata tukikwambia hautaamini. Hauwezi amini kwa sababu huyo sister yako ndiye ametutuma na huyo sister yako ndiye alikuwa anataka hii information iwafikie. Wewe umesema ndio ulimaliza class 8 last year.
Last year.
Lakini hujaingia form 1 juu ya school fee.
Yeah.
So bado uko kwa mlango.
Eh.
Wah. Kolosi umwambie tu at least hata madhe akikam. Ama tunaweza ongoja madhe tumwambie and then tuongoje madhe pia madhe akikam tuambie tu wote. Suppose madhe atakuwa.
Ugonjwa kitu ndakwambia utaambia madhako.
Nitamwambia, si mkiniambia nitamwambia.
Hawezi mwambia, lazima sisi ndo tuende tena tumwambie.
Okay, nisaidie nini simu. Okay, nani Omondi ama
Na umesema Elizabeth
guys, hapa sisi hatujui hata tufanye nini, lakini mtatusaidia tu na mawazo kwa sababu sisi tumekuja huku na tushajitolea kuambiana na kusema ukweli. Mambo yenye iko lazima tu tuseme, kwa sababu ni mission actually tulitoka kwa nyumba asubuhi sana na ndio tumefika hapa hivi. So bro, kitu inafanyika ni okay, nikikwambia kitu unaweza sahi, are you able to handle something?
Yeah, naweza handle.
Hmm?
Naweza handle.
Mnaweza handle.
Eh,
Unapenda sister yako?
sana sana.
Oh, Elizabeth.
Eh,
Na sasa Sharon naye vile aliendanga hamjaisikia mali yako
tujai alipotea tu.
na mnamtafutanga hata
Eh, tunajaribu hadi tunaekanga hizo manini tumtafute na eh, hajaipatikana.
maposters, lakini hajaipatikana bado. Hata madhe hajui mali alienda.
Ajui, kila mtu ajui.
na Elizabeth
Hadi huyo Elizabeth ajui.
Na madhe ashawahi uliza hata Elizabeth mambo na Sharon, akasemaje?
Eh, ashaimuuliza Elizabeth alisema tu yeye ajui, ajui mambo yote kuhusu.
Mm. Mm. Na sasa wewe unasema tu unapenda Elizabeth. So wewe Elizabeth ndiye anakata for the family issues like vitu kama food, vitu kama hizo tu vitu ndogo ndogo, yeye ndiye anaendanga job analeta.
Eh, analetanga kila siku akikuja lazima akuje nazo.
Mm. Mm.
Food ya lunch na supper, saa madhe analeta tu hizo zingine.
Na mm. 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 Na okay, hii imekuwa ikifanyika for how long, like duration gani hivi tangu ama vile alifukuzwa kutoka kwa kina Fred ndio alianza hizi mambo?
Eh, venye alirudi akatafuta tu job.
Mm.
Saa anaendanga na analeta food.
Mm. Mm.
Madhe pia akipata kidogo kidogo na analeta.
Mm.
So ni hivyo tu.
na nyie mjue na Fred.
Hatujai venye Elizabeth alitoka huko hadi siku hizi, hadi leo hatujai muona.
Mm.
Najua tu anakuanga na hatujai muona.
Na nikuulize, maybe Elizabeth akikuja, mnaonanga, umejua kama mimi niko na kashadow kai ama we pia uko na shadow, si unaona shadow? Umewahi iona kama Elizabeth ako na shadow ama hujai concentrate nayo?
Ah, hiyo sijaiangalia. Sijai.
Wah. Kolo sasa hii sasa sijui tutasema guys, hapa mtatusaidia juu this is the most painful thing yenye mi sijaiona. Juu hata ku break this message to this young boy, sijui nitamwambia aje, sijui nita handle aje ku break this information, kwa sababu this is not a joke. Actually it is not a joke. Na
Na mbona msiseme tu hiyo kitu nitaambia madhe? Kwani ni kitu mbaya na hadi mnakaa mko na stress kama muongei. Ni kitu gani hiyo nitaambia?
Okay, mi umejua kitu inaniworry is also about your education. Okay, wewe ulipata marks ngapi bro vile ulifanya class 8?
Nilipata 301.
301 and 1.
Eh.
301 na uko tu home.
Uko tu home. Ni school fees ndio imefanya.
Na Elizabeth alikwambia aje kuhusiana na school fee yako ama bado yeye hajaongeleanga?
Nilimwambia na akasema tu atanipeleka niongoje next year. So bado naongojea.
Bado unaongojea.
Eh.
Kolo, what do you have to say in this?
Bro, si tumetumwa huku na Elizabeth.
So Elizabeth ndio breadwinner.
Eh.
Na Elizabeth hajalala home. Alalangi home.
Alalangi, yeye anatokanga tu usiku anarudi hapo kitu saa 7 hapo.
Anatoka 6 jioni narudi saa 7.
Eh.
Mchana.
Eh, mchana.
Anarudi 6, anarudi saa 7 mchana.
Eh.
Na okay, amewahi waambia kazi anafanya ama hata mshughulika?
Yeye hajai tuambia. Maybe aliambia madhe na mimi sijui. Sasa yeye hajai niambia mimi.
So all along amekuwa akifanya kazi ya night shift.
Eh.
Na nawaambia anawaka around wapi ama around tu huku home?
Aliniambia tu ni karibu na hajai niambia.
Okay, na tangu atoke kwa kina Fred, hakuna hata mtu wa huko kwa kina Fred mwenye amewahi kuja home hata kuuliza about sister yenyu?
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Na okay, sahi maybe tukwambie kitu mbaya ilifanyia Elizabeth na huyo si yeye, maybe unaweza chukuliaje?
Siwezi amini juu ametoka tu saa hii, so siwezi amini, siwezi.
Sasa hii hata tukwambie huyo si yeye, maybe huyo tu ni
Unajua inaweza kuwa tu si yeye, maybe si yeye.
yeah. Hiyo tu tunasema tu like kama tunaweza sema maybe huyo si yeye, maybe Elizabeth.
Sema tu like huyu si yeye, like
Do you believe in supernaturals and ghosts?
No, sijai. Hapana.
Hujaiona hata kwa TV ghost TV?
Sijai.
Si ghost like mtu tu mzuri mzuri. Like si ghost lakini ni ghost like
Like una watching hata Nigerian movie?
Eh, na watch.
Una watching?
Eh.
Ushawaiona maybe kama ni kama mtu alikufa akarudi ama kitu kama hiyo? Ushawaiona?
Yes.
Na okay, maybe tukiweza sema maybe kitu kama hiyo ilifanyikia sister yako,
ama
Yaani mnajaribu kusema sister yangu alishakufa hapa, mnajaribu kusema nini juu siwaelewi.
tunajaribu tu kusema like si ati tunajaribu, sisi tumesema tu for example, tukijaribu kukwambia maybe huyo si sister yako, maybe sister yako alisha, like ni example tuseme tu ni kama tunatengeneza movie bro, like tuseme tu ni kama tunatengeneza movie.
pia tunajaribu kusema, tumesema tu for example, si sister yako.
Ai, hiyo nayo siwezi amini.
Hmm?
Siwezi.
Oh, like ni kama tu sister yako ametutuma tu tukwambie like
Like tunaweza sema ni sister yako ametutuma tukuje tukwambie alishakufa, like vitu kaa hizo, unaona?
ayu alishakufa, eh. Kitu kama hiyo tu.
Ati alishakufa. Eh, hadi sijui naweza sema nini juu akikufa sa hiyo siwezi hadi ongea sasa.
Si ati amekufa, like tunasema tu ni yeye ametuambia tu tuseme tu.
Yani
No, just for example.
Just for example, yeye ametuambia tuseme tu hivyo.
Hakuna kitu naweza fanya, ni kulia tu juu yeye ndo analetanga food sa kaenda hiyo ni ngumu by the way. Ni ngumu.
Guys, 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 guys. Hapa mambo ni ngumu. Na hapa tujue tutafanya aje guys, kwa sababu hata mimi I feel the pain, I feel the pain of everything and sijui guys, I feel the pain. Like Omondi, we kila kitu kwako unaonanga ikiwa normal tu. Like kila kitu.
Kila kitu ni normal. Juu hadi mnanishangaza ati mara nikaa movie. Juu hadi siwaelewi yani, siwaelewi. Kila kitu ni normal, yani anakujanga tu, nafanya hadi hizo kazi za nyumba tu kiasi tu na tena jioni anatoka. So hadi siwaelewi mnasema nini.
Sister, acha nijaribu kukuelezea kidogo.
Na hadi mi siwajui vizuri.
Sister yako
Yeah, Kolo, maybe unaweza muexplainia aelewe manzee.
maybe naweza kuelezea tu like sister yako amenituma tu hivi kiasi. Nikueleze.
Eleza na mueleze haraka juu hadi mnanisumbua, mmefanya mmeacha kazi zangu nyumbani, mi siwajui. Mseme kitu imewaleta na mniache tu. Ama kama mtaki kuniambia basi mkae nayo juu hadi itanisaidia, mlikuwa mnafaa kuambia mama. So mseme haraka.
Sister yako alituambia tukuambie alikufa.
Tuambie mtu amebaki hapo ya kwamba
Alipass.
okay, sister yako
Yani you mean alikufa? Alipasa, alikufa ama
yeah, like sister yako
Amekufa.
sisi tangu tumekuwa na yeye saa hii kwa nyumba, mnasema nini nyinyi?
Sister yako alienda safari.
Alituambia
Ai, mwache uongo ba.
Sikia.
Acheni uongo.
Sister yako alienda safari, lakini kwa hiyo safari akakutana na incident, hakurudi.
Hakutoka home akienda safari, alitoka home
safari hivi kwa maji alafu akakosa kurudi.
Sio safari ya saa hii, ni alienda
Amekwambia ameendea maji.
ameenda maji tu saa hii.
Sasa maybe safari ya maji hivi akakosa kurudi. Ndio ametutuma tukwambia
Amekosa kurudi, yani you mean
alipass.
Alipass bro.
Si saa hii. Si kitu amepass.
Si ati kitu
hiyo ni uongo.
Si
Si
imefanyika sahi.
ameali.
Okay.
Na si tumekuwa na yeye saa hii.
amepass saa hii. Ali. Ona, kuja
Cheki bro.
Tumekuwa na yeye saa hii.
nikuambie.
Cheki nani
Tumekuwa na yeye saa hii.
Tulia nikuambie bro.
Omondi.
Si saa hii.
Si kitu ya si kitu ya sahi, si ati amepass sahi, alipass kitambo.
Si ya kitambo pia. Si kitambo pia.
Siwezi amini juu tumekuwa tu na yeye saa hii hadi naweza enda nimlete tu saa hii.
Si saa hii.
Unaweza enda umlete.
Naweza enda nimlete.
Tulia,
Tungoje.
Kwanza chukua tu sweta yako saa hii. Naenda mniongoje hapa.
Ona.
Kolo, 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 take it easy. Kolo, take it easy. Maybe anajua place
Ukimkimbiza sahii hata atakuamini vizuri, unamkimbiza mbona?
hata kuamini. Achana na yeye tu. Achana na yeye.
Si tunajua home, tunaweza enda kutafuta home.
Sasa nani atatuamini kama huyu ndiye atuamini? This is the first person atuamini hata. So nani atatuamini? Na huyu ni last born ya. Kwanza to make the matters worse, last born wao anasema ametoka tu sahi kama ameenda kutafuta maji. Kama ameenda kuchota maji.
Wewe umesema vibaya, umesema amekufa, si ungesema hata njia ingine.
Sijasema amekufa, nimesema ameendea maji akakosa kurudi. Kwani hujasikia nikisema labda ameendea?
Si ulisema mara ya kwanza amekufa, alafu unabadilisha ati alipass.
So amesema ya kwamba okay, amesema ya kwamba ameendea sister yake.
Kwani si alikufa? Kwani hakukufa?
So maybe tumuongoje tuone kama atarudi na sister yake ama atarudi na sister yake. Ndio hapo tunaweza get the point. Kwa sababu umejua Queen Lilays tutuma kwa mission na kumbe yeye pia ako huko. Umejua hiyo hakuna mtu atakuwa anatubelieve.
Mnasikia? Mnasikia? Mnasikia mtu anaitwa Elizabeth?
Kwani ameenda kuita Elizabeth huko home?
Mnasikia mtu anaitwa Elizabeth ama unasikia? Ama mimi?
Nasikia. Nasikia. Nadhani
Hebu tuendeni tuangalie.
Queen Elizabeth anaweza tutuma kwa mission na anajua hizi vitu zote, anajimanipulate akiwa home na kila kitu bro.
Sisi alisema
Sasa umejua hii hakuna mtu atatuamini. Hakuna.
Hebu tuendeni home.
Huh?
Ndio maana ni ngumu kwake, si ndio inafaa tu make it easy kwa watu wote wa.
Kama huu ni mtoi na mtoi kwanza believe.
Maybe aamini juu yeye ni mtoi.
lakini ako old enough kubea.
Ako kwa sababu huu ni mtu amemachua.
Ingekuwa wewe, ingekuwa wewe.
Si unabea tu.
Okay,
Wewe unakumbuka venye mzae alitokeanga hizi zile siku unakumbuka?
nikuulize, okay, hiyo si hata issue. Nikuulize saa hii. Saa moja hatujui tutafika place tunaishi wapi kwa sababu hata wewe unajua tulifika huku asubuhi. So umejua Ama hata kama tutaongoja hadi saa 2. Tunaweza ongoja hata hadi saa 2.
Hebu tufuateni maybe Omondi.
Bete tunaweza mfuata maybe.
Tunaweza fuata.
Na mmoja hatufai pia kufika home kwao na ndio yule anakam. Anarudi.
Uko sure anarudi?
Anarudi, yeye anarudi.
Ndio huyo anakuja.
Anarudi. Na si hajampata.
Nyinyi ndo mmeua sister yangu hadi sijampata, sijampata. Walai mseme tu kweli ama mmemteka nyara ama mmemuua. Semeni tu kweli, semeni tu kweli.
Si umesema unaenda kutuletea?
Si umesema unaenda
Sijampata, sijampata.
Si maybe bado hajarudi kutuleta.
Hapana. Si maybe hajarudi bado.
Hadi huko sijampata, nimeenda sijapata.
Hajarudi. Umepata kibuyu? Si maybe hajarudi. Si tupeleke huko penye anaendea maji.
Sijapata.
Na si maybe kama hujampata maybe.
Kama umeenda hajarudi. Si aliendea maji. Sijapata hata kibuyu.
Si umesema aliendea maji.
Sijapata hadi kibuyu.
Hebu tulia. Sijapata mimi hata sijui venye mtu anauliwangwa.
Hakuna mtu
Na mbona mkakuja tu mniambie tu hiyo kitu sahi?
Sisi sio uaji.
Si ati tumekuja kukuambia Omondi.
Ilikuwa tu for example.
Like ilikuwa for
Kuja kuja kuja
Ilikuwa tu hivi for
example bro.
tukueleze vizuri.
example. Kuja tukuelezea vizuri kitu kwa naongelelea.
Hebu shika. Kuja tukuelezea vizuri kwa sababu umejua tunaweza sema umejua we ni mtoto lakini
Ilikuwa tu for example. Ile tu unaelewa, kwani huwezi elewa.
na unaweza tu enda utuitie madhe basi kwa sababu sisi hatuna ubaya na familia yenu.
Si hatuna ubaya.
Hatuna ubaya na familia yenu.
Sisi
Omondi, sisi hatuna ubaya na familia yenu hata kidogo.
Sa mnasema niwaitie madhe na mshaniambia ati sizi wangu amekufa na ndo ametoka kwa nyumba saa hii. Saa hii tu anatoka tu hivi na mnaingia alafu mnasema ati amekufa. Hadi madhe hadi sijui penye alienda, alisema tu
si amekufa
Si
anaenda kazi.
ali
Ali.
alikufa, si sahi.
You mean hiyo si anakujanga?
si alikufa. Sijui nikueleze. Ali anakuanga.
Anakuanga lakini si yeye,
Anakuanga si yeye.
Si
si yeye.
Unaona
yeye aje.
Omondi, kama mtu tukueleze hii kitu vizuri.
tukueleze vizuri.
Kama mtu tukueleze vizuri.
Uget, kwani uget? Hebu uget
Siwaelewi, siwaelewi.
Acha tukueleze.
like aliendea maji but ako lakini unanipata? Like una
Semeni tu kweli juu siwaelewi. Mmesema sister yangu hayuko na ako aje na yuko aje? Mniambie tu.
ameendea maji lakini hayuko.
Okay, let us stop.
Na si ameendea maji tu sahi.
Okay.
Lakini hayuko.
Tufanyaje? Tufanyaje?
Changanya.
Let us stop beating around the bush na tuseme kitu iko. Sister yako alipass during her wedding. Day alikuwa anafanya wedding na Fred, hiyo ndio siku alikufa. Na hiyo
Na si alirudi hapa juzi juzi tu hapa.
Okay, Omondi, acha tukuexplainie hii eh.
Mnajaribu kusema
like hiyo ndio siku alikufa. Hiyo day alikuwa anaenda kufanya wedding yake, that same same day ndio alikufa. Na hata Sharon mwenye okay.
hapana, mi siwezi elewa. Hiyo ni nyinyi ndo mmechukua sister yangu.
Hata
Mi hiyo yote mi sijui. Kani hivyo
mwenye
Ona
mnipe tu sister yangu hapa hivi
okay,
Omondi,
ama niwapigie kelele watu wakuje.
mwenye mnaonanga ni yeye, lakini ni vile hataki kujitokezea ya kwamba alishakufa.
Ai, hapana, siwezi amini, siwezi.
Okay, ni yeye lakini ni sawa, lakini mwenye mnaonanga hii hata siku hatukufa kukuambia, lakini ni yeye. Ni vile tu anawapenda bado, ni vile tu anawapenda, lakini alishapass hiyo day yake ya wedding.
No, hapana. Hapana, siwezi, walai siwezi. Siwezi kuamini na hiyo mnipe tu sister yangu juu najua nyinyi ndo mmemchukua. Kama amngekuja hapa tungekuwa tu tunaishi venye tunaishingi.
acha tukueleze story kwa kina. Siku sister yako alikuwa anaenda kuwed, walienda na Sharon kwa wedding. Kumbuka nyinyi hamngeweza make it to Nigeria. Sasa ikabidi Sharon ndo akuwe hapo ka witness. Siku alienda kwa wedding, your sister haku make it. Sharon haku make it.
Yaani mnajaribu kusema sister yangu alishakufa.
Elizabeth alikufa. Na kuna vile Sharon angeweza rudi.
Alishakufa.
Sasa kwa ile mapenzi na hakuwa anataka kuwaacha, kwa ile mapenzi na hakuwa anataka kuwaacha, akaona atafute njia. Sasa akarudi anajimanipulate in her body.
Ni spirit.
Ni spirit, lakini nyinyi mnaona nikaa ni real. Yaani nyinyi mnaona nikaa hakuna loss ilienda.
Hiyo hapana. Siwezi waamini, siwezi. Nyinyi ndo mmechukua sister yangu. Naweza wapigia hadi kelele hapa watu wakuje.
Okay,
Juu mimi siwaamini, siwaamini.
umejua kitu inafanyika kwanza. Huyo mwenye unasema ni Sharon alikuwa anataka. Okay, kuna vitu zingine hatuwezi ambia huyu mtoto. Yeah, hatuwezi kukuambia, maybe tu tuongeje madhe.
Mnipe tu sister yangu saa hii, ikitu iishe.
Wacha tuongoje madhe. Tutaongoja madhe. Okay, tutaongoja madhe. If that is what you want.
Si ati mnaongoja madhe. Mnipe tu sister yangu hapa saa hii. Juu ametoka ameendea maji, nilikuwa nadhani nilikuwa najua narudi na hajarudi. So mnipe tu sister yangu, msiniambie.
That was it. Hivyo ndio ili happen and we are really sorry, lakini life has to move on. Tutaongoja madhe until madhe come and then kila kitu tunajua itakuwa sawa.
So mmesema venye ameenda nyie amewatuma na mlimpata wapi?
Yeah.
Mlimpata wapi?
Sisi amekuwa akitutokelezea kila time, kila wakati, and that's the reason why tumesema ya kwamba tukuje.
Akiwatokelezea?
Hata yeye ndiye alitutuma hapa. Unfortunately hatujapata madhe, lakini alituambia ya kwamba mtu tumepata huyo ndio mtu. Kwanza umeona condition ya nyumba ya kina huyu, so pale ndio mnalalanga na madhe na Elizabeth.
Hapo ndo tunalala. Ye na lalangi hapo, ni kuingia tu na kutoka. Ikifika tu time yako ya kutoka ametoka. Naenda natuleteanga food. Sasa mnasema mwezi nipatia Elizabeth juu amewatuma na mimi siwajui ama mmemuua.
Guys, this is very difficult. Wacha tuongoje madhe, maybe kama madhe atakuja tujaribu kumuexplainia, because that is the only thing we can do.
Omondi.
Hapana, mnipe tu sister yangu hadi nasikia akiniita.
Anakuita.
Omondi.
Si ndo huyo? Si ndo huyu sister yangu hapa? Si ni huyu? Alafu mnasema Eliza, niambie tu ni nini mbaya? Eliza, niambie tu. Hao wanasema tu ulikufa na ulikuwa umeendea kazi.
Hebu tuendeni. Nyinyi mnaona nani?
Eliza, tuongee.
Eliza kwa wapi?
Eliza ongea, ni nini?
Kwa naona Eliza.
Eliza tuongee, ni Eliza. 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 Eliza tuseme tu.
Omondi, unaona nani hapa?
Eliza.
Wasikize.
Niwasikize aje? Niwasikize aje?
Ni mimi niwatuma hapa.
Umewatuma saa ngapi na uliendea maji unasema unarudi na hujarudi. Eliza ongea. Siongee. Eliza. Eliza.
Kila kitu yenye nakwambia ni ukweli.
Ni ukweli aje? Sasa unaniacha na nani?
Unaongea na nani Omondi?
Si ndo huyu Eliza hapa, ndo huyu Eliza. Nyi mnasema Eliza amekufa, ndo huyu, na ndo huyu hapa.
Queen, kama uko up, Queen, suppose you are here, kindly show up yourself to us. Queen, if you are here, kindly show up yourself to us, kwa sababu tumekuja hapa tumekuja hapa.
Eliza, Eliza niambie tu nini nafanyika? Mi sijui.
Omondi.
Uko wapi?
Sorry.
So
Aki pole.
nini imefanyika Eliza? Niambie tu, niambie.
Ni nini nafanya?
Kila kitu yenye nakwambia ni ukweli.
Ni ukweli aje na umetoka tu hapa saa hii saa hii tu?
Kwani?
Ni ukweli aje?
Huo si mimi nilikuwa hapa.
Ilikuwa nani? Ilikuwa nani? Ilikuwa nani?
Sorry.
Eliza, sema ukweli, sema ukweli. Sasa unaniacha na nani?
Uko na mama?
Mamsi alitoka akaenda kazi. Na ni wewe tu.
Usijali atarudi kukuangalia.
Atarudi saa ngapi Eliza?
Kwani leo Queen ameamua kujitokeza na tu.
Leo ndio siku ya mwisho unaniona huku.
Eliza acha hizo. Eliza.
I'm sorry.
Eliza. Eliza. Eliza.
Kama na chizi.
Omondi, acha kulia. Sasa una hebu shika kolo. Eliza ako wapi?
Eliza. Ndo huyu, ndo amekaa hapa.
Na unalia nini? Okay. Amekwambia aje? Amekwambia aje?
Najaribu kusema ati kutu mnasema ni ukweli.
Ati anajaribu kusema kitu tunakwambia ni ukweli.
Ati alishakufa.
Acha kulia. Queen, suppose you are here, why can't you just show up yourself for us? At least tukuone. Tuko hapa for the mission. We are here for the mission at least. We want, okay, we are just trying to explain everything which you send us to do here, Queen. Queen, why did you send us yet you know that umekuwa hapa, umekuwa hapa. Okay, you can talk to your brother basi kama utaka kutuongelesha.
Eliza niambie tu. Eliza.
Kila kitu ni ukweli.
Ni ukweli aje Eliza?
Nilikuwa tu nimekuja kukuprotect.
Kuniprotect na unaniacha.
Utabaki na mama.
Sababu Eliza, Eliza usiende Eliza.
Omondi tulia. Ebu.
Eliza.
Cameraman, unaona kitu? Kuna kitu naona.
Omondi,
Yes, Eliza.
kuna food nimeprepare kwa nyumba.
Sitakula kaa huko Eliza. Eliza rudi tu.
Hautakula nini?
Enda tu kula.
Eliza rudi tu, rudi tu Eliza.
Hautakula nini? Hautakula nini Omondi?
Anasema ati ameniachia lunch na ametoka. Sasa anasema ati hatarudi.
Okay, unamuona amevaa nguo inakaje?
Si ndio yeye amevaa nguo yake ya harusi yenye alifanya na harusi.
Enda ukule. Chakula itapoa.
Eliza sitakula kama hujarudi.
Sawa, enda nakuja.
Eliza hutakuja.
Nakuja, I promise.
Eliza usinidanganye.
Siwezi. Sijai kudanganya.
Eliza usinidanganye ukweli.
Ona. Acha nifanyaje? Acha ni shoot and then nijifanye nina edit kama nitaona. Acha ni
Eliza.
Enda ukule.
Eliza sitakula kama hujakuja.
Chakula yako inapoa. Si unajua mama hapendi ukikula chakula baridi.
Eliza simama tuende.
Enda nakuja.
Sitaenda bila wewe Eliza. Naenda na wewe tu sahi.
Naenda kuleta mama.
Ako wapi Omondi? Omondi ako wapi?
Si ndo huyu hapa, ndo huyu, ndo huyu.
Ako hii direction.
Ndo huyu hapa.
Queen, why can't you show yourself? Suppose you are here. Kuna hebu kuja tujaribu kuedit hii video. Kama ita.
Enda ukule, acha niende nitafute mama.
Eliza siendi kama hujaenda. Tunaenda na wewe tu sahi. Eliza simama tuende.
Omondi.
Eliza simama.
Guy,
Eliza simame.
kumbe ni ukweli.
Eliza simama.
Kumbe ni ukweli.
Tuende. Simama Eliza.
Cameraman, hebu onyesha.
Cameraman, ona.
Kumbe ni ukweli.
Eliza simame.
Ako wapi Omondi? Omondi ako wapi?
Si ndo huyu hapa.
Ni ukweli. Guy, kumbe ni ukweli. Cameraman, unaonyesha.
Eliza tuende, simama.
Queen, tafadhali, najua hata kama siku najua unaweza nisikiza. Najua uko hapa Queen. Kindly talk to me. Queen, unajaribu kufanya nini Queen? What are you trying to say? Anamwambia aende akule.
Wewe enda ukule.
Sitaenda kaja hajasimama hapa. Tunaenda naye tu sahi.
Enda tu tafadhali.
Siendi, siendi.
Amesema uende ukule Omondi.
Siendi.
Acha kulia, acha kulia please.
Sitampata hapa.
Acha kulia.
Sitampata.
Najua Queen ako hapa mbele yangu.
Wewe enda.
Najua Queen si hapa ndio hiyo.
Enda.
Ni sawa tunaenda na Eliza, usiniache, usiniache Eliza.
Na mnaacha huyu kijana na huyu kijana anaweza nini? Kuja kwanza, kuja kwanza.
Anaweza commit
Sitaenda bila wewe. Tunaenda na wewe tu sahi.
Hadi naenda kuleta mama.
Sasa ako wapi Omondi? Omondi ako wapi?
Si ndo huyu hapa, ndo huyu, ndo huyu.
Ako hii direction.
Ndo huyu hapa.
ameenda.
Sasa Queen, why can't you show yourself? Suppose you are here. Ebu ameshaenda ama bado ako?
Si ndo huyu hapa, bado amekaa hapa. Eliza simama tuende. Eliza, so simame.
Anafanya analia ama anafanya?
Eliza simama.
Hebu shika tena. Analia ama anafanya nini?
Amekaa hapa na nguo yake ya harusi hadi simuoni macho. Eliza.
Hebu muulize madhe yako wapi?
Eliza mamako. Eliza siongee, mamako wapi?
Si alitoka asubuhi akikwambia anaenda kazi.
Najarudi na pia umetoka sikuoni.
Kuna kitu imefanyika sana nafaa kwenda kumwangalia.
Kitu gani Eliza, niambie tu saa hii.
Enda kwa nyumba Omondi.
Eliza siendi kama hujaenda.
Enda nakuja.
Siendi.
Nimepika favorite yako.
Naenda lakini siendi kama hujaenda bado.
Enda na kama.
Tunaenda na wewe tu saa hii.
Eliza, si tuende.
Omondi anakuambia aje?
Ati naenda niende kwa nyumba nikakule. Eliza, tuende, simama tuende. Eliza, usimame.
Tumpeleke. Tumpeleke hapa.
Eliza, simama.
Tunaweza mchukua tumwambie kitu ilifanyika. Maybe Queen bado hajaridhika vile tumemwambia hizi vitu. Omondi, Queen tunamuexplainia kila kitu tafadhali. We are explaining for him. Omondi, kuja, kuja. John, John kuja.